Kwa majina naitwa James Emmanuel, mwenyekiti wa kikundi cha vijana cha Amani Barazani Karatu. Kikundi chetu kina wanachama 10, wa kiume 6 na wa kike 4. Na tulianza rasmi kikundi chetu tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2020. Sisi kama kikundi kwa pamoja tulifikiri kupata biashara ambayo ingeweza kutuajiri wote kwa pamoja, wote tukawa watumishi wa hiyo shughuli tunayofanya. Kwa hiyo wote tukaamua tukaanzisha biashara ya kupika mandazi. Si kama kikundi, kabla hata hatujasajili tulikuwa na namna ya kukopeshana wenyewe kwa wenyewe kama vijana. Kwa hiyo baada ya muda tukaamua sasa tufanye biashara moja kama vijana. Kwa hiyo tulijichangisha kiasi cha milioni 7,700,000 bila kukopa. Kwa hiyo tukaanza biashara ya kukaanga mandazi. Tulikodi chumba na kununua vifaa kwa ajili ya mandazi, tukaanza biashara ya mandazi. Lakini tukaona tuna upelevu, tunahitaji kupika mikate, tunahitaji kuongeza masoko, hivyo ikatulazimu kwenda kukopa halmashauri. Kwa kama vijana tumenufaika na mkopo wa halmashauri katika awamu mbili. Awamu ya kwanza shilingi milioni 4 ambayo tulinunua vifaa kwa ajili ya mikate, lakini haikutosha kwa sababu vifaa vilikuwa ghali. Halmashauri ikatuongezea tena milioni 4 nyingine. Kwa hivyo baada ya kuongezea milioni 4 nyingine ikawa milioni 8. Hivyo tumeweza kuanzisha na mradi wa mkate. Kwa sasa hivi tuna mradi wa mandazi, tuna mradi wa mkate na mtaji wetu pia umeongezeka. Milioni 7,700,000 ukiongeza milioni 8 kama milioni 15,700,000, lakini mpaka sasa tumefika kiwango cha karibu milioni 20. Tumeajiri ajira rasmi 6, lakini ajira zisizo rasmi, yani mawakala ambao huwa wanatusaidia kusambaza bidhaa zetu na wapata kiasi kidogo cha pesa wako 13. Kwa hivyo jumla kikundi chetu kinanufaisha vijana 29 kila siku iendayo. Tunashukuru sana kwa namna pekee ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kuleta katika maonyesho haya na pia kwa kutusaidia vijana kutembelea mara kwa mara. Tunashukuru sana kwa namna pekee ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kutuwezesha vijana kufika katika maonyesho haya ya wiki ya vijana na sisi kwenda kuona wenzetu wanafanya nini, lakini na pia na sisi kupeleka na sisi tunafanya nini. Kwa hiyo ametusaidia, ametujenga kielimu, na tunaomba tena kadiri nafasi zinapopatikana tupate zaidi na zaidi ili tuendelee kuongeza upana wa uelewa katika shughuli zetu za vijana. Kwa namna pekee pia tunaishukuru halmashauri yetu, inatusaidia sana, muda wote iko nasi, na pia ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kweli muda wote wanatusaidia sana sisi vijana wao. Lakini pia kwa namna pekee tunamshukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu kwa kutuona vijana, kwa kutuzingatia na kutupa kipaumbele si vijana, hasa hasa kwa kutusaidia kwa kutupa mikopo isiyo na riba ya asilimia 10. Kwa kweli mikopo hii inatusaidia sisi na inatufanya tuweze kufanya kazi yetu kwa amani. Mikopo hii inatusaidia sana. Mikopo ya halmashauri inatusaidia ukilinganisha na au kutofautisha na mikopo tunayopata kutoka kwenye mabenki. Mikopo ya benki ina riba kubwa na wakati mwingine pia inafilisi hata biashara zetu. Lakini kwa kupata nafasi hii na fursa ya kupata mkopo wa halmashauri, kwa kweli vijana tumejikwamua. Tumejipa ajira binafsi na kila mwisho wa mwezi katika kikundi chetu tunajilipa kiwango cha 100,000. Tunajilipa sisi, mawakala wanatusaidia na ajira sita tulizotoa tunajilipa kwa pamoja na tunaweza kurejesha marejesho yetu. Lakini pia tumeweza kununua, tumeweza kuongeza vifaa kutokana na faida tuliyopata kutokana na mkopo au mtaji kuongezeka. Tumeweza kununua ovena hii ambayo tunaona mbele yenu hapa kiasi cha shilingi milioni 3,900,000, ovena pamoja na mixer kwa ajili ya keki. Kwa hivyo mkopo huu umetusaidia sana sisi kupata masoko mengi zaidi na kutengeneza bidhaa yenye ubora ambayo kwa kweli tunapata wateja wengi kila siku. Matarajio yetu ya huko mbele, tungetamani sana kupata usafiri wa gari ambao ungeweza kusaidia kuingia vijiji vya mbali zaidi na hata wilaya za jirani, kwani tunaamini bidhaa zetu ni bora na wateja watazipenda kokote tutakazozipeleka. Kwa hiyo tunatarajia huko baadaye tungeweza kunufaika hata na gari ili tuweze kusambaza bidhaa zetu mbali zaidi, tuongeze wigo wa ajira kwa vijana wenzetu, ikiwezekana hata mara mbili ya tulivyo sasa hivi. Tunatamani tungepata usafiri ambao ungetuwezesha sisi kusambaza bidhaa zetu katika vijiji vya mbali na pia wilaya za jirani, hata siku moja kufikia Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunatamani siku moja tuwe na kiwanda kubwa ambayo ingeweza kuingia hata mikoa kwa mikoa, na tungefungua fursa nyingi zaidi kwa vijana wenzetu kwa kutoa ajira nyingi zaidi.